Asifiwe. Tunaendelea na maandalizi ya kambi, na tuseme mwanzoni ya kwamba ni vizuri kujua tunafanya nini tunapokutana kwenye kambi, ili tuweze kufanya au kupata matokeo ya kambi hiyo. Ni vizuri tukajifunza why do we do it? Why do we do it? Kama tunafanya kambi, na kuna tofauti kidogo kati ya kambi tunayofanya, kwa sababu kambi hii tumeweka maalum kwa ajili ya madhihirisho ya kazi za Roho Mtakatifu ndani ya waamini au utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani ya waamini. Wengine wanaita Holy Ghost Meeting au makusanyiko ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza aina kadhaa za makusanyiko. Tukasema kusanyiko la kwanza ni kwa ajili ya mafundisho. Unakumbuka eh? Yeah, tunakutana kwa ajili ya kufundishwa, tunapata muda wa kutosha kwa ajili ya kufundisha. Though hata kwenye kusanyiko la Roho Mtakatifu tunapata muda wa kufundisha, lakini mostly kazi yake ni kwa ajili ya kusaidia kuamsha karama za Mungu, karama za Roho Mtakatifu ziko ndani ya kila mwamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kazi yake ni hiyo kubwa. Kwa hiyo tunayo mafundisho. La pili ni kwa ajili ya maombi. Hii ni kwa ajili ya kuombea mahitaji ya waamini. Yes, sema mahitaji ya waamini ni pana zaidi, ukuaji wao na maongozi tunapata kwenye nyaraka zilizoandikwa na mitume. Namba tatu ni uinjilisti. Most of the time uinjilisti unakuwa combined na uponyaji. Kwa it can be separate events ya kwamba kusanyiko kwa ajili ya uponyaji, lakini ikiwa inafanyika kwa watu wasioamini haiwezi kuwa kusanyiko la uponyaji peke yake, kwa sababu ukiwaponya wasioamini bila kuwahubiria Injili unakuwa umepoteza muda. Ukiangalia sehemu zote ambapo mitume walikuwa wanaombea wagonjwa kwenye mazingira ambapo watu hawamwamini Mungu, walikuwa wanatumia hiyo chance kuhubiri Injili. Ndio maana kusoma kwenye Matendo ya Mitume 3, Petro na Yohana walipomsaidia yule kiwete akatembea, watu walipokuwa wanashangaa ule muujiza, wakawatoa kwenye kutazama muujiza, wakawapeleka kwenye kutazama kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Wakaanza kufundisha habari za ahadi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu katika Yesu Kristo. Mnakumbuka eh? Yeah, cause most of the time uponyaji na uinjilisti unakuwa kama event moja. Na ni kama event moja yenye matukio mawili. Na unaweza ukienda kwenye uinjilisti unaweza ukaanza na uponyaji, ukaendelea na mafundisho, au ukafundisha na watu wakaponywa wakati unafundisha, au baada ya kumaliza mafundisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusanyiko lingine ni kusanyiko la Roho Mtakatifu. Hili ni kusanyiko maalum kwa ajili ya waamini ku exercise, kutendea kazi, ku practice katikati yao, katikati ya waamini wengine, mambo ya Roho. Mambo ya Roho. Mambo ya Roho. Kama kusanyiko liko kwenye Matendo ya Mitume 2, wote walikuwa wananena kwa lugha. Wote, sema wote. Wote walikuwa wananena kwa lugha. Unasoma Matendo ya Mitume 19, wote wakanena kwa lugha. Kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 ambao tutapita leo kidogo, utaona wote walikuwa wanashiriki, wote. Unajua hata practice ulikuwa tunafanya hapa ya joy inatakiwa wote tushiriki, kwa sababu wote tuna sababu ya kufurahi katika Bwana. Bwana asifiwe. Kwa haya ni mambo ambayo yanafanyika kwenye kusanyiko na tutaangalia huku ndani inavyofanya kazi. Kwa kila mmoja anashiriki. Angalia Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. 1 Corinthians chapter 14 verse 26. Mstari wa 26 anasema, basi ndugu imekuwaje mkutanapo? Sema mkutanapo. Kwa hii ni gathering ya ndugu. Sema ndugu. Ndugu ni watu gani? Waamini. Basi ndugu imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja, sema kila mmoja. Kila mmoja. Kila mmoja. Mwambie mwenzako kila mmoja. Kwa hakuna asiye na kazi kwenye kusanyiko hili. Sawa eh? Kwenye kusanyiko la waamini au Holy Ghost meeting au kambi ambayo tunaenda kufanya, hakuna mtu ambaye atakosa cha kufanya. Anasema kila mmoja mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi. Umeona? Ana fundisho. Sasa zaburi hapa mwingine anaweza akafikiri ni ana zaburi ya kwanza, heri wale ambao lando, na Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu.
Nitaelezea moja baada ya kingine. Bwana asifiwe. Anasema kila mmoja ana zaburi, sawa? Yeah. Alafu ana fundisho. Umeona mambo yanayofanyika eh? Yeah. Ana fundisho, ana ufunuo. Alafu ana lugha, ana tafsiri. Naomba uone vitu alivyovitaja. Kwa kila mmoja ana kitu, sema ana kitu. Sema ninacho kitu cha kufanya. Anasema kila mmoja ana kitu, ana cha kufanya. Anasema ametaja baadhi, ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Tafsiri ya nini? Ya hiyo lugha. Alichoweka, which is very important. Pamoja na kwamba kila mtu anacho cha kufanya, mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo inapokujaga utaratibu. Nani anasema nini wakati mwingine? Kwa anayewaongoza ndiye anaweza kuelekeza, kwa sababu anayeongoza lazima ajue ya kwamba kila mtu kwenye kusanyiko la Roho Mtakatifu ana kitu cha kudisplay kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si ndio? Lakini pia anatakiwa ajue ya kwamba wale wanao wahudumia wengine wanatakiwa wahudumie kwa utaratibu. Kwa hiyo zaburi inatokaje? Kuna maongozi, kuna namna ya kuweka. Hiyo lugha inatokaje? Hilo fundisho linatokaje? Hiyo tafsiri ya lugha inatokaje? Kwa anapoweka utaratibu wa namna ya kufanya, ndio inafanya mambo yote yatendeke kwa kujenga, kwa sababu tukiwa tunanena wote alafu hakuna ambaye atanena tukaelewa anachokinena, ina maana hatujengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kati ya mambo ambayo tutakuwa tunafanya kwenye kambi ni kuwaambia watu wakati unanena ni kusikiliza anayeongoza, namna anavyonena na kutafsiri. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alipoposti kwamba tutapata muda wa kunena kwa lugha kwenye kambi na kutafsiri, akasema hapo kwenye kutafsiri sasa. Kwa sababu sehemu ambayo watu wengi hawaielewi kabisa ni kufasiri lugha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tutajifunza kwa shule na kwa kutenda. Sawa? Yeah. Anasema mstari wa 23 pia ukisoma 23 kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 14 anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja. Umeona eh? Kanisa lote limefanya nini? Limekusanyika pamoja. Kanisa lote limekusanyika pamoja. Anasema hivi, na wote wanene kwa lugha. Kisha akaingia, ikawa ameingia watu wajinga au wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Umeona kunena kwa lugha ni something wonderful eh? Kwa mtu asiyeelewa anafikiri this must be crazy. Eh? This must be crazy. Kwa nini anachukua crazy? Kwa sababu hajui. Lakini kwenye kusanyiko la waamini hategemei Dennis aseme this must be crazy. Unajua kwa nini? Amefundishwa. Sawa? Amefanya nini? Amefundishwa. Na hata waamini, asiyeamini akija akauliza what is happening, no, namna ya kufundishwa pia na yeye. Bwana asifiwe. Kwa kila mtu anakuwa na kitu cha kufanya. Na kama kila mtu ana kitu cha kufanya, maana yake hakuna mtu atafikiri mbona mimi sina cha kufanya. Kwa anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na watu wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Ndio maana tunasema tunapofanya, sometime wanaweza wakawepo watu wasioelewa. Ndio maana kuna mtu ana interpret, anasimama kama kiongozi, ananena kwa lugha. Kama wananena kwa lugha, hawa wanaweza wakanena na as interpret kwa sababu wanajijenga wao wenyewe. Unapojijenga wewe mwenyewe sio lazima utafsiri, si ndio? Lakini unapowajenga watu wengine kwenye ujenzi ni kutafsiri. Sikiliza, hakuna mtu anayeelewa rika rabo satalamando. Nani ameelewa hapo? Ulichoelewa ni kwamba nafanya mojawapo ya mambo yafuatayo: kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu, kuwaombea watakatifu. Umeona eh? Wewe kwa sababu unajua lengo la kunena kwa lugha, unaelewa kuna kitu unakifanya.
Lakini nikitafsiri rapo satalamanda, I see, ninaona ya kuwa kuna watu hawajawahi kunena kwa lugha watanena leo. Unajua nimesha tafsiri eh? Na hapo nimetafsiri yani. Na sio kwa nilikuwa naigiza, nilikuwa nafanya kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tayari nilichokisema kwa lugha nimekiweka kwenye lugha inayoeleweka. Bwana asifiwe. From unknown tongues to the known language. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Nikisema kuna watu ambao hawajawahi kunena kwa lugha na watanena leo, nimemjenga mtu. Yes, nimemjenga mtu gani? Kwanza yule aliyekuwa hajanena. Kwa nini? Anatengeneza matazamio ya kunena. Siko sawa eh? Hiyo ndo maana ya ujenzi, ndo maana ya kujenga. Actually, ukiangalia neno kujenga, edify, kati ya maana zake kwenye Kigiriki ni embolden, yani to make bold. Hello? Hello? Umeelewa? Kwa hiyo kujenga ni kuifanya awe bold. Aha, kwa mtu anaposema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Matokeo ya mtu anayenena kwa lugha ni ujasiri. Narudia tena, matokeo au sign ya mtu anayenena kwa lugha ni kupata ujasiri. Tutarudi tuangalie Matendo ya Mitume 4, tutarudi 10 na Matendo ya Mitume 4. Alafu tutarudi kwenye Wakorinto wetu. Angalia watu hao walikuwa wamepigwa biti wasiendelee kuhubiri habari za Yesu kwamba alikufa na akafufuka, si ndio eh? Wakakatazwa. Response yao ya kwanza, they were down. Wametoka kupigwa, wametoka kutukanwa, alafu wakaachiwa. Walichokifanya ni kuenda kwenye maombi. Actually, haya maombi hayakuwa normal prayer. Ilikuwa ni maombi yenye madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na hakika walikuwa wananena kwa lugha. Halo? Wewe na hakika walikuwa wanafanya nini? Wananena kwa lugha. Nitakuonyesha jambo huku tunapoenda mbele. Angalia anachosema. Mstari wa 29, 4:29. Basi sasa Bwana, actually they are concluding their prayer hapo. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri. Okay. Kumbuka unaposoma Matendo ya Mitume kama ambavyo tumesema kwenye vitabu vingine kama Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ni journalistic account. Bwana asifiwe. Haya maombi inawezekana wameomba siku nzima, lakini summary tunaona kwenye mistari michache. Je, maneno yote waliyosema yameandikwa hapa? Hapana. Sawa? Yeah. Kwa hii ni summary walichokisema. Waliomba ujasiri. Waliombaje ujasiri? In tongues. Angalia anaposema kwa kunena kwa lugha. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote, sema wote, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa walipojaa Roho Mtakatifu, response yao wakaenda kunena kile kile ambacho wamepigwa. Wamepigwa kwa kunena. Umeona kilichotokea eh? Kwa kunena kwa lugha, ujenzi ambao mtu anaupata mojawapo ni ujasiri. Sema ujasiri. Ni ujasiri. Ndio maana tukiwaambia watu wanene kwa lugha, we are not trying to entertain. Tunajua kinachokuwa built ndani yako. Ndio maana watu wengi ambao wameamini kwenye kambi huwa wanaga ubishi mwingi. Waliopata muda wa kutosha wa kunena. Unajua maana yake? Wanakuwa wanajengwa kushika kwa ujasiri kile walichoambiwa. Hata kama hajakaa kwenye mafundisho mwaka na miaka miwili. Unajua kwa nini? Kuna kitu ambacho kinajengwa ndani yake anaponena kwa lugha. Ndio maana msisitizo umekuwa hivi, watu wanapomwamini Kristo waombewe na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Hello. Ile experience inamjenga yule mtu. Inamjenga yule mtu. Inamjenga yule mtu. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Yeah, sasa turudi kwenye kwa hapo tunaona ujasiri ulipatikana kwa sababu they were praying. Angalia, wakajaa roho. Mnajua maana ya kujaa roho? Unajuaje mtu amejaa roho? Nani anayejiamini aseme? Unajuaje mtu amejaa roho? Eh? Akiwa ananena. Yeah. Wewe una ujasiri? Unajiamini. Unajuaje mtu amejaa roho? Nimeuliza tena na mnijibu tena. Kwani swali la kwanza likiwa la mwisho shida ni nini? Wewe kazi yako ni kujibu. Nikumbusha nilipokuwa chuoni. Tulipewa mtihani wa MTH 100. Lakini swali la pili au la kwanza ilikuwa imeandikwa 2 jumlisha 2. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa amesoma PCM. Alipoona 2 kujumlisha 2 akaanza kuintegrate, akadifferentiate, alafu akafeli. Nilipoenda chumbani akauliza, boy, pale jibu ni ngapi? Nikamwambia 4. Akasema hapana, chuo kikuu haliwezi kutoka swali kama hili. Kwa hiyo ukiulizwa, unajuaje mtu amejaa roho? Yeah. Kwa response ya kujua ananena amejaa roho ni kunena kwa lugha. Okay. Wangapi leo amejaa roho hapa? Okay. Kwa kama hujanena kwa lugha hujajaa roho. Sijasema huna roho. Kujaa roho na kuwa na roho ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukawa umemwamini Kristo, una roho wake, lakini haujai roho. Ndio maana hauna ujasiri pia. Ndio maana injili hauwezi kushare. Unaogopa kuambia wengine. Kwa nini unaogopa? Sio kwa sababu hauna injili, haujajaa roho. Eh? Umeelewa sasa kujaa roho eh? Yeah. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 10, tupite kidogo hapo. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 40 na ngapi? 44. 44. 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa, maana yake Wayahudi walioamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu Roho Mtakatifu kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Umeona eh? Okay. Huku kumwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu ni sawa na kupokea Roho Mtakatifu, the same language. Bwana asifiwe. Anazungumzia kitu gani mstari wa 46? Kwa maana, kwa walijuaje? Hapo unapata kwenye mstari wa 46. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha. Umeelewa? Umeona eh? Kwa walijuaje? Na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro, kwa angalia, kwa kilichotokea kwa response ya kwanza ya kujua mtu amejaa roho ni kunena kwa lugha. Okay. Na naomba niulize kama nilivyouliza juzi. Mtu anaweza akawa ameamini na asiwe amejazwa roho? Eh? Mtu anaweza akawa ameamini na asiwe amejazwa roho? Gwakisa, mtu anaweza akawa ameamini na asiwe amejazwa roho? Ndio. You are right. Sawa eh? Okay. Mtu anaweza kujazwa roho wakati hajaamini? Haiwezekani. Okay. Mtu aliyeamini anaweza kujazwa roho? Ndio. Okay. Mtu aliyeamini analazimishwa kujaa roho? Mtu aliyeamini anakubali kujaa roho au anataka kujaa roho au anapokea kujazwa Roho Mtakatifu? Ndio. Okay. Nani atakayezuia ujazo wa Roho Mtakatifu? Mwenyewe. Si ndio? Aha, mwenyewe, si ndio? Okay, unajua Roho Mtakatifu hakushiki mdomo. Namwambia ham nam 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 da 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 da. Roho Mtakatifu nishike. Kuna watu wanasubiria mpaka leo. Roho Mtakatifu awakamate, awapigize midomo pale bam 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 bam. Ngoja nikwambie, kila mara tunapoomba huwa kuna lugha unaisikia ndani yako, lakini kufungua mdomo sio kazi ya Roho. Anachokifanya yeye ndani yake ni kukupa semi utterance.
Kazi yako ndio kufungua mdomo. Watu wengi wamekwama hilo eneo, wanasubiri washike mdomo. You hear something is coming through your mouth and you resist. Wanasema mimi naona kama hawa watakuwa wanaigiza. Sikiliza, hakunaga tongues fake kwa mwamini. Kwa nini? Ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Swali la kwanza, are you a believer? Eh? Bwana asifiwe. Okay, unamwamini Mungu? Je, Mungu anaweza akasema hii ni ahadi yenu alafu akaizuia? Kwa habari ya mambo ya Mungu upande wake umekamilika siku zote. Kwa habari ya kutoa roho, unapoamini anakupa. Sawa? Sawa. Si unajua baba yetu anasemaje? Mathayo, nafikiri Mathayo 7:7. Kama si Mathayo 7:7 inazungumza nyinyi mlio waovu mnawapa watoto wenu rehema. Sasa je, baba yenu si zaidi baba yenu hatawapa ninyi Roho Mtakatifu? In fact pale ilikuwa azungumzi vitu, alikuwa anatumia vitu kuzungumzia ahadi ya Mungu. Sawa? Anasema je, hatawapa Roho Mtakatifu wao wamwitao? Ina maana, najua pastor ananitafutia mstari. Nitafutie. Ina maana ni 7:10 na ngapi?
11.
Mathayo, basi someni. Hii ni sifungue huko. Mathayo 7 ngapi?
11.
Hem, someni, mwenye mic asome 7:11 Mathayo. Mathayo 7:11. Tayari mtumishi wa Bwana ongea.
Mathayo 7:11.
Ehe.
Maandiko yanasema,
Sawa.
basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa wema wao wamwombao?
Ehe. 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 Ah, sio huo mstari. Kuna namna huo wema ambao wamuombao, kuna eyewitness account ametafsiri kwa kuweka Roho Mtakatifu. Tafuta parallel yake ya hiyo eyewitness account. Nani mwingine amezungumzia? Ngapi?
Yakobo 1:17.
Eh?
Yakobo 1:17.
Hapana.
Sio kwa
Mathayo ameandika.
haya.
Habari njema nasema hivyo. Tu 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 tu. Ni habari njema ndo ameandika eh?
Habari njema. Habari njema ameongea kwa habari ya wema.
Habari njema ameandika na material zote. Mstari unaofuata kwenye hiyo Mathayo unasemaje?
Mstari wa 12.
Ehe.
Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu.
Asa, na, basi tulieni. Nimepata. Luka 11:13. Nantesa. Kwani umtese mtumishi wa Bwana? Luka 11:13. Luka 11:13.
Luka 11:13.
Fungua uisome. Ehe.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu,
Ehe. Inafanana kule na Mathayo 7 eh? Ehe.
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je,
Ongoja. Kwa baba anatufundisha kwa kutumia sisi binadamu, yaani mimi Baba David naweza kumpa Baba David nyoka akiniomba samaki? Aha. Naamini hiyo eh? Kwa mimi tu kwa hiyo level ni mwaminifu, si ndio? Eh? Au akiniomba chakula nampa kofi. Sawa. Sasa anasema ninyi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi, sema hatazidi, hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa nini anasema wamwombao kwenye eneo hili? Kwa sababu Yesu alikuwa hajafufuka, si ndio? Lakini baada ya Yesu kufufuka, je, Roho Mtakatifu anaombwa aje au yupo? Yupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mitume wanasemaje? Pokeeni. Unajua pokeeni is available. It's not begging God to give. It's receiving. Eh? Hello? Kwa yupo na anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Mlipokea. Hajasema mliomba. Mlipokea. Na ndio maana mitume hawafanyi maombi ya kuwaombea watu Roho Mtakatifu, Walikuwa wanafanya nini? Wanawekea mikono wapokee. Unajua kwa nini wanawekea mikono? Kwa sababu wao wenyewe wanaye. Tumeelewana? Wanaweka mikono kwa sababu wanaye. Hasubiriwi aje, yupo. Ndio maana wana ujasiri wa kuweka mikono juu yao wakajazwa Roho Mtakatifu. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. So nitaka muone hiyo. Kwa kila mmoja nilikuwa imekujaje huku ndugu zangu? Nilikuwa nazungumzia kitu gani? Okay. Aha. Nilikuwa nazungumza uhakika wa Roho ndani ya mwamini anapoamini ni given. Sawa? Ni given kwa nini? Kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Tumeona wapi? Luka 11:13. Kwa swala la upande wa Mungu kutenda, there is no doubt, si ndio? Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo mtu anapoamini ni first check unaye. Sawa? Sawa. Sawa. Kwa siku ulipoamini, anybody anapoamini instantly, popote ana Roho wa Mungu ndani yake. Sawa. Kujazwa Roho ni second event ambalo linaweza likatokea instant au baadaye. Kwa kwenye Matendo ya Mitume 10, it was instant. Sawa? Tumeelewana? Okay. Niulize, kwa mitume waliokuwa wanakaa Yerusalemu kusubiria siku ya Pentekoste, ilikuwa instant? Hapana. Waliamini kabla. Siku ya Pentecost ndipo walijazwa. Tunajuaje walijazwa? Kwa sababu walisikika wakinena kwa lugha. Kwa hiyo mtu anajazwaje Roho? Kwa kunena kwa lugha. Okay. Je, unanena kila siku kwa lugha? Actually inatakiwa kuwa exercise ya mwamini daily. Huko ndiko kujaa Roho. Sio tukikutana lazima ninene. Actually, ili uwe effective kwenye makusanyiko yetu kunena kwa lugha, ni vizuri ujizoeze kunena ukiwa peke yako. Andika hiyo. Especially kama unenagi nyumbani. Kwa unapokuja ibadani huji kujichochea. Sha, sha, sha. Navuta makasia, navuta. It has to be your life. Kwa sababu hiyo ndo exercise ya power ulionayo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa eh? Kwa tunapokutanika kila mmoja ana nini? Ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la nini? La kujenga. Kwa tunapokutana kwenye makusanyiko ya Roho Mtakatifu, kazi kubwa inayofanyika pale ni kujengana. Tumeelewana eh? Ni kujengana. Angalia kwenye Waefeso 5. Hapo ambapo tumetaja mvinyo. Waefeso 5:18. Tumesoma mvinyo pale. Waefeso 5:18. Anasema tena msilewe kwa mvinyo. Niliwaeleza mwanzoni maana yake, ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa incident ya kujaa Roho ni sawa na ya mtu kulewa. Halo? Halo? Okay, mtu kulewa ni automatic. Tuambiane. Nani anayenjuzu ulevi? Ni mlevi mwenyewe. Unaenda kwenye counter, unaagiza moja moto, moja baridi. Unapiga mpaka unapoteza kuwa soba. Sema kupoteza kuwa soba. Hivi kinyume cha kuwa soba ni nini? Kulewa eh? Yeah. Alafu unagundua huyu mtu ana act different kabisa. Niliwapa mfano wa siku moja nilipogonga wine. Mnakumbuka eh? Yes, nilipogonga wine everything changed. Hata ndio maana naelewa sana, naelewa sana.
Nikiambiwa kunena kwa lugha kunaleta ujasiri, kujaa roho kunaleta ujasiri. Sababu I remember, na nimewapa Jumapili iliyopita, ujasiri niliokuwa nao ulikuwa maximum. Ulikuwa nini? Maximum. Unajua kuna watu wengine ni waoga mpaka watakapolewa. Na watu wengine wana mambo ya kukuambia lakini hawezi kuambia mpaka watakapolewa. Eh? Kwa hiyo sio ajabu Paulo kufananisha kujaa roho na kulewa. Kwa kama una ujasiri wa kuhubiria watu Injili, unatakiwa kufanya nini? Kulewa. Niangalieni mimi. Nimesema hivi, kama huna ujasiri wa kuhubiria watu Injili, unatakiwa kufanya nini? Kulewa. Niangalie usiniogope. Nimesema hivi. Kama huna ujasiri wa kuwahubiria watu Injili, unatakiwa kufanya nini? Kulewa. Kulewa nini? Ndio inakuja sasa hapo. Sio safari laga, maana kwa kweli safari moja kuanzisha nyingine, na hiyo safari hutaipenda. Lakini kulewa inakozungumziwa kwenye Waefeso 5:18 ni kujaa Roho. Kwa kujaa Roho ni kama ulevi. Kwa hiyo unamuona mtu amejaa Roho, ana confidence. Umemjua Stefano eh? Stefano, tumwangalie Stefano kidogo alivyojaa Roho. Na kujaa kwake Roho kulivyomsababishia uwezo wa kuhubiri Injili. Maana wengine wanaonaga uwezo wa kupigwa pale. Uwezo wa kuhubiri Injili. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8. Na Stefano, sema Stefano. Aha. Akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Actually, akijaa neema na uwezo ni matokeo ya nini? Kujaa Roho. Sawa? Sawa. Akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa kati ya watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi wanaitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na nani? Na Stefano. Stefano akasema, unajua mimi ni mwanafunzi mdogo, mimi ndo juzi tu nimehubiriwa na mitume, naona hata mimi mwenyewe bado sijakomaa kwa kweli. Nenda kashuhudie Injili. Apostle, mimi bado sijakomaa, ndo niko nakusikiliza. Na nini na nini. Hatari sana. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima, angalia, na huyo Roho. Hiyo hekima na huyo Roho. Okay. Kwa hiyo alipokuwa anahubiri, aliyekuwa anawaconvince wale watu sio hekima ya kibinadamu, actually ni hekima ambayo iko propelled behind na power of the Spirit. Ameipataje wapi? Angalia juu. They prayed na akaombewa. Akasema na hata watu wakashawishi watu waliosema tumesikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Actually walielewa vibaya, si ndio eh? Yeah, kwa sababu hakuwa anamtukana Mungu, alikuwa anaeleza uhalisia wa kilichofanyika ndani ya Kristo. Hata wakawashawishi watu waliosema tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Si unajua hapo ndo alitakiwa nywe kabisa eh? Unajua baraza eh? Kibongo bongo tu watu wanaogopa mahakama. Alafu mahakama ya hawa washikaji sio kama mahakama yetu ambayo katiba hairuhusu mtu kupigwa mawe. Hata kama ni kunyongwa inatakiwa hiyo kosa kubwa. Sawa? Lakini hawa kunyongwa ni tit for tat. Wazee tu wanapitisha, umemkufuru Mungu, pelekeni barabarani pale. Paulo simama pale, simamia show. Sauli simama pale, simamia show. Mtu anakula mawe. This kind alikuwa anajua. Na umeshaambiwa umemkufuru Musa. Kwao kumkufuru Musa adhabu yake ni nini? Mawe. Na sio mawe tu, unapigwa moja unaachwa. Unapigwa mpaka wakishe umesanda. Na unatakiwa uvalishwe sanda. Vina vimekuja. Angalia, wakasimama mashahidi wa uongo waliosema mtu huyu haachi kunena maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Actually, mahali patakatifu aliosemea ni wapi? Hekalu. Alisema vibaya juu ya hekalu. Wewe ndo unaelewa. Lakini kwao kusema Mungu akae kwenye hekalu ni kusema vibaya juu ya hekalu. Sawa. Actually, Musa ambaye aliagiza ujenzi wa hema ya kukutania ambao ndio baadaye ilifanywa kwa hekalu modernized, Ilikuwa ni agizo. Lakini agizo hilo ilikuwa ni lugha ya picha au ni lugha ya mahubiri ya Musa kuzungumza habari za kanisa la Mungu, si ndio eh? Sawa, ambao kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo. Anasema wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema mtu huyo aache kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Kwa hiyo kama amesema mahali hapa patakatifu, maana yake kikao hiko kilifanyika wapi? Ndani ya hekalu. Kwa ndani ya hekalu ina sehemu ambayo baraza linafanyika. Sawa? Sawa. Anasema wakasimamisha, anasema maana tumemsikia akisema ya kwamba huyo Yesu Mnazareti atapaharibu mahali hapa. Yesu alisema ya maneno kweli? Ndio. Lakini alikuwa anamaanisha nini? Ufufuo wake, mwili wake. Kwa hekalu ilikuwa ni mwili wake. Yeah. Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Je, ni kuzibadili desturi tulizopewa na Musa au kuonyesha utimilifu wa yale aliyosema Musa? Okay, utimilifu ukitokea desturi imebadilika. Is that wrong? Lakini hawakuelewa, sawa? Kwa mashahidi wa uongo wanaonekana kama mashahidi wa kweli. Yaani wewe ukisikiliza na hujui Injili, ukisikiliza na kugundua wale watu wanashuhudia ukweli. Hasa ukisoma Matendo ya Mitume 7. Si ndio kuna speech hiyo? Na kwenye Matendo ya Mitume 7 kaigonga vizuri hiyo speech. Mungu hakai mahali palipojengwa na mikono ya wanadamu. Wazee wa baraza ambalo ndo wanapatiaga chakula chao kule, unaambia Mungu hakai kule ndani. Mbali na kwamba alitoa kwenye kitabu cha Isaya, bado alimpiga. Angalia, tumesikia kwamba mtu huyu tutapewa na Musa. Watu wote walioketi baraza wakamkazia macho, wakamuona uso wake kama uso wa malaika. Naomba niambie kilichotokea hapa nini? Ilikuwa ni physical manifestation of the glory of God inside him. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anaweza akanena kwa lugha au akawa kwenye kusanyiko la waamini, anapoendelea kunena kwa lugha, even the manifestation physically ya utukufu wa Mungu ulioko ndani yake unaweza kutokea. Sawa? Sawa. Mnakumbuka Yesu alipokuwa mlimani? Mnafanya kama mlikuwepo. Kitu ambacho alikuwa amekiona Petro na Yakobo na Yohana ni physical manifestation of the glory of God inside Jesus. Tumeelewana mpaka hapo? Sawa. So it can happen ikawa physically visible. Hata kwenye Matendo ya Mitume 4 waliona tetemeko. Je, utukufu wa Mungu unaweza kuwa physically seen? Yes. Wakasikia pale panatetemeka. Sawa. Sawa. Okay. Kama inatetemesha majengo, haiwezi kutetemesha wewe. Ndio maana kuna watu wengine wakati tuna minister masuala ya Roho Mtakatifu hawezi kusimama. Hiyo kwa sababu ya physical manifestation. The glory is heavy. Tuko pamoja? Siku ya kwanza kuhubiri Injili, the first day nimepewa nafasi ya kuhubiri actually baada ya kuokoka na kujazwa Roho. Though nilikuwa sielewi utendaji kazi wake, lakini unajua Mungu kwenye upumbavu wetu anatembea na sisi na kutusaidia tukue. Nikaenda kuhubiri sehemu, I remember ilikuwa inaitwa Sambasha pale. Siku hiyo tulikuwa naenda na rafiki yangu, tulikuwa na tabia kwenda mtoni, tunatumia kama masaa mawili hivi kuomba, tunapiga kelele. Piga kelele. Sasa mtoni kule sauti haitoki juu. Ukiwa unapiga kelele mtoni, sauti haiwezi kusikia popote. Kwa sababu inaondoka, yale mawimbi yanaondoka na maji. Yaani haiwezi kutoka. So we were making noise na yule rafiki yangu, tunaomba, tunanena kwa lugha, tunatabiri ta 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 ta. Alafu tukapanda. Tupanda huko njiani akaniambia, naomba tu leo wewe usimame. Nikasema, da, mimi. Du. Nasema kabisa, wewe ndo unatakiwa usimame leo. Nikaenda nikakaa nyuma ya ofisi, nikaandika mistari yangu pale hivi. Nakipenda kitabu cha Yohana tangu kitambo. Sikuwa sielewi sana. Nikaandika mistari yangu pale, nikaandika mistari yangu pale, nikapanda pale mbele nikafundisha. Among of the things ambazo niligusia ni Yohana 14 na 16. Kwa hiyo nazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikaomba Bwana. Kwa hiyo nilipoomba nikawaita wale watu nikawaambia, hem, jipangeni hapa. Lakini ngoja nikwambie how I was feeling. Nilikuwa kama nimepigwa ganzi. Umewahi kukalia mguu vibaya? Unasikia kama vile uzito umeongezeka, eh? Eh?
Yaani ukipigisha chini kama hiyo, lakini mguu ule ule ukienda kupima kwenye kilo ni kilo kile zile zile. Lakini the feeling yako ni kwamba ni kama vile imekuwa kilo 5, kilo 20, 40, 50. Nilikuwa nikitembea, natembea kwa makini hivi. Hata mikono nilikuwa siwezi kunyoosha. Alafu ndo siku ya kwanza unahubiri. Nilikuwa nasema madudu gani haya? Ilikuwa ni 2003. Madudu gani haya? Sasa nikawaita watu kuwaombea. Kiukweli mimi nilikuwa nataka nipate muda wa kutosha kuwawekea mikono. Sawa? Kwa nilipoita wakakaa kwenye mstari hivi. Nikaenda kumgusa wa kwanza. Ile kumsogelea hivi, sarakasi. Trrr. Ile kupokea sarakasi. Sarakasi zingine zikafuata. Watu wakakaa sasa, imeisha. Sasa nafanyaje? Nikarudi juu nikaangalia namna hii. Lakini sasa something is happening. Sasa kuna waliokuwa wamesimama kule nyuma, hawakuja wajae. Ngoma ikawa kwao. Jamaa alikuwa ameegemea ukuta namna hii, akaenda nao. Akakaa chini. Sasa yule alikuwa amesema hivi, baadaye ndo anahadithia, mimi sijawahi kuanguka kwenye mkutano wowote. Unafikiri Uchalinda anakuja kuniangusha? Anasema hajawahi kuanguka kwenye mkutano wowote. Ibada imeisha, yeye bado yuko chini. Sala kwanza bado yuko chini. Sala tatu bado yuko chini. Akafungua macho. Akasema what happened? Zamani tulikuwa tunaita Shekinah glory. Even 3 hours. Now I'm telling you, namna ambapo inaweza ikawa manifested kwa ikawa, yani sio kwamba lazima uone, lakini unagundua kuna utendaji ambao sio wa kawaida. Mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na malaria, siku hiyo alikuja. Alikuwa na dozi yake. Kaja kanisani, yani kwa sababu tu alikuwa ni kiongozi wa fellowship, lakini hakutakiwa kuja. Kwa hiyo akaja akasema, alipoona watu wamelala akasema, mtumishi, na malaria kile nimeandikiwa malaria. Nikamwambia haya, ngoja nikuombee. Nanyanyua mkono hivi, mimi sijafika juu, yeye amefika chini. Nikasema okay. You are wondering what is happening. Kwa mtu atakayeona atasema there was physical manifestation. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kunaweza kukasa, ndio maana speaking in tongues very important. Kunena kwa lugha ni muhimu sana. Tena unatakiwa sio tu nene kwa sababu unanena, ujue kwamba ni muhimu ndio maana unanena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sign ya kwamba mtu anajaa roho ni kunena. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Ha. Angalia hata hiyo kwenye Waefeso ambao tulikuwa tumesoma, Waefeso 5, hiyo mstari wa 18 na 19. Msilewe tena, msilewe kwa mvinyo wa mambo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi. Mmeona mkisemezana eh? Okay. Umeona mkisemezana eh? Kwa kuna kusema. Kiingereza anatumia speaking, ile kusemezana, speaking to yourselves. There must be speaking. Lazima kuwepo kunena. Angalia kwenye Kolosai 3, Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Mbona huyu mtu asisitiza sana kunena kwa lugha? That is the onset of the power. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sawa? Mkifundishana na kuonyana. Ametaja vitu vilivyotaja kule kwenye Waefeso 5:18 kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mmeona kinachofanyika hapo? Halo? Halo? Huwa tunapeleka mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, wapi? Kwenye makusanyiko. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mambo gani hayo yanafanyika? Na kila haya hapo juu, mkifundishana Na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Okay, naomba niulize, unamwimbiaje Mungu mioyoni mwenu? Moyoni mwako unamwimbiaje Mungu? Naomba kila mtu aimbe moyoni hapa. Bwana asifiwe. Naomba kila mtu aimbe moyoni. Kuimba moyoni ni kuimba katika roho. Sawa? Okay. Na kuimba katika roho ni kuimbaje? Kuimba katika roho ni kuimbaje? Hapo sasa ndo mchezo unapoanzia. Okay. Okay. Wangapi wanajua kunena katika roho? Okay. Kwa jambo lolote linalohusiana na roho, mwamini anaweza kuwasilisha kwa mdomo. Kwa kuimba kwa roho ni kuimba kwa mdomo. Na kuimba kwa mdomo, kwa mfano, kwenye Wakorinto 14 anasema nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Okay, naomba niulize, kuimba kwa roho ni kupi ambao tofauti na kuimba kwa akili, ambao ndio kuimba kwa moyo kule? Kuimba kwa roho ni sawa na kuimba kwa roho. Kuimba kwa moyo sasa na kuimba kwa akili. No, no. Kuimba kwa roho ni sawa na kuimba kwa moyo, si ndio eh? Huko kuimba kwa moyo unaweza kuimba kwa akili. Aha. Hii ni sawa sawa na kunena kwa lugha na kutafsiri. Sawa? Kunena kwa lugha ni kiroho. Kutafsiri ndio akili. Kwa sababu mtu mwenye akili anaelewa. Okay, je, naweza kuimba kwa roho? Okay, kama kunena kwa roho naweza, nitashindaje kuimba kwa roho? Kwa kinachofanya iwe wimbo ni nini? Rhythm, mahadhi. Messi anasikiza kwa makini sana. Anachukua notes. Uta practice kwenye kambi sana tu. Sana tu. Mmewahi kusikia mwimbieni Bwana wimbo mpya? Eh? Kumwimbia Bwana wimbo mpya nijifunza mwaka 2007 na sita basically. Yeah. Na sita alikuja mtumishi wa Mungu Kingu Morogoro. Wakati tunafanya, ilikuwa ni semina ya viongozi. Sikuwahi kuelewa kwa nini siku ile tulinena kwa sana. Lakini nimeelewa baadaye baada ya kukua. Kwa sababu actually baada ya hiyo semina ya viongozi ulikuwa zamani ukiitisha mkutano wa UKWATA wilaya ya Kibaha wanakuja watu 10 na basically ni vijana wa kiume wa Kibaha sekondari. Lakini baada ya wale viongozi kuja na kunena kwa lugha waliendesha massive, tungesema revival, lakini massive awakening ya watu kwenye fellowship zao za shule ya sekondari, na ikawa tofauti sana. Lakini the onset yao ni kwa sababu viongozi walipokutana walipata muda wa kutosha kunena kwa lugha. Kati ya mambo yaliyokuwa yanafanyika ni kuimba lugha, kuimba wimbo mpya. Kwa mwimbieni Bwana wimbo mpya is possible. It's possible when unapoimba kwa kunena na kutafsiri kwenye lugha yako, inakuja wimbo mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mtu anaweza akaja, ananena kutoka kwenye kambi, ananena kwa lugha, alafu ghafla akaanza kuweka lyrics ile kunena kwa lugha, lakini kwa sababu haitufaidii na anatakiwa kuenenda kwa upendo, anaanza kutafsiri na kuweka kwenye maneno. Sasa hii inahitaji practice, more practice. Mke wangu atakuwa anasikiaga nikinena nikiimba kwa lugha. Kwa hiyo inawezekana nikawa naimba rikarabosa talamanda raso talamanda, fadhili zake zimeniokoa. Nimetafsiri eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona ilivyo rahisi eh? Okay. Kwa kama mtu anaweza kunena kwa lugha na kufasiri, which is kitu ambacho tunatakiwa tujifunze na kupractice, mtu huyo anaweza kuimba kwa roho na kuimba kwa akili kile alichokiimba kwa roho. Okay. Huko kuimba kwa akili alichokiimba kwa roho ndo tunaita wimbo mpya. Huwezi kuimba haleluya, Yesu alikuja. Huo ndo wimbo uliimba katika roho alafu kaimba kwenye akili? No. Umeelewa ninachomaanisha? Kwa sababu wimbo tayari uko recorded, si ndio? Haujaimba katika roho ukaimba kwenye akili. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa kitu hapo, eh? Kwa mambo ya rohoni yanaweza kuwa communicated kwa lugha yako. Yanaweza kuwasilishwa kwa lugha yako. Umesikia mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo unaweza tu kaamua leo nataka niwalishe watu wimbo mpya. Unasimama hapo unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unaanza kuimba. Unajua cha kwanza, uamini ya kwamba hicho kitu kiko ndani yako. You have to believe. Si ndio? Si ndio? Ndio maana anaanza kwa kuweka sawa kwenye hii sehemu anasema anenaye kwa lugha, anasema hamna mtu katika roho ambaye atasema Yesu amelaaniwa, si ndio? It means hutakiwi kuogopa atakachokisema kwa sababu huwezi kusema Yesu amelaaniwa katika roho. Sawa? Eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu unajua huwezi kusema Yesu amelaaniwa katika roho, ni ujasiri wa wewe kusema kile kilichoko ndani yako kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema neno la Mungu lijae kwa wingi. Sawa? Sawa. Kwa nini ameanza neno la Mungu lijae kwa wingi? Kwa sababu from that deposit ya neno ndipo tunapotoa. Halo? Halo? Kwa tafsiri utakayotoa hauwezi ukatoa nje ya neno. Kwa sababu neno limefanya nini? Limejaa. Kwa hiyo ukiimba katika roho hauwezi kuimba kitu ambacho iko nje ya neno. Tuko mpaka hapo? Sasa unaweza ukaimagine, mfano unisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Unaweza ukaimagine kitu ambacho kinatokea kwenye kanisa la kwanza ambapo hawakuwa na vyombo. Na mtu anakuja unajua ukiangalia kwenye ratiba ya kanisa la kwanza hamna kipindi cha nani? Kipindi cha mazoezi ya kwaya. Wangapi wamesoma kipindi cha mazoezi ya kwaya kwenye kanisa la kwanza? Eh? Wangapi wamesoma kusanyiko linaloitwa mazoezi ya kwaya kwenye kanisa la kwanza? Unajua mazoezi ya kwaya kanisa la kwanza ilikuwa nini? Mafundisho. Mazoezi ya kwaya ilikuwa ni mafundisho. That's where you learn what to sing. Eh? Sio unanunua tepu za kusikiliza nyimbo. Kwenye mafundisho ndipo unapopata cha kuimba. Kwa sababu kuimba ni njia ya kufundisha kwenye rhythm, kwenye mdundiko, kwenye mdundo au kwenye mwondoko. Lakini unaweza ukawa unahubiri kama mimi. Actually, unaweza ukahubiri karama za Roho kwa kuimba. Hello? Mbona kama tuelewani tena? Shida sio mimi, shida mazoea yako. Kwa tunapambana nayo, si ndio eh? Bwana asifiwe. Actually, mtu ambaye amepractice kuimba katika roho anakuwa rahisi sana kuimba na kutafsiri mbele ya watu. Na always anatoa vitu fresh, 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 wimbo mpya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay, wangapi wamewahi kusikia nyimbo za Saint Community Church? Eh? Ah. Okay, kuna wimbo niliusikia, nilikuwa nausikia leo kwenye gari, ule wa uliutuma juzi, unaitwa Look Around You. Umesikia akiimba kwa kunena kwa lugha? Akiimba kwa roho. Alafu akaanza kuimba Kiingereza. Sawa? Eti mmesikia? Kwa nini hamja download? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ananena rhythmically alafu anatafsiri rhythmically. Ndio maana hutakiwi, sikiliza, kama unaimba, kwa sababu kwenye kambi mtu yeyote anaweza akaja mbele akaanza kuimba katika roho, hutakiwi kudownload nyimbo ulizosikia, unatakiwa download kwenye fundisho la Kristo ulilo nalo, kile cha kusema wakati unaimba. Tuko pamoja?
Yeah, tukijifunza praise and worship tutaingia ndani zaidi. Kwa kwenye Kolosai 3:16 nasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Alafu mkifanya nini? Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. We'll go in details kwenye hiyo, labda kwenye kambi tunaweza tukacheki. Kwa wakikusanyika wanasema mki. Actually kwenye kanisa la kwanza hawakuwa na show. Unajua show? Show maana yake naimba, wewe unasikiliza. Walikuwa wanaimba wote. Eh? Kwenye makusanyiko lazima viongozi wawepo. Nauliza hakuna kwaya, lazima viongozi wawepo. Lakini lengo la hao viongozi sio kuimba wao wale wasikilize. Kwa sababu wanatakiwa wote kumwimbia Mungu. Church is not an entertainment venue. Sawa? Kanisa sio sehemu ya kufanya nini? Ya kuburudisha wengine. Ni sehemu ya watu wote wanaokuja kumwabudu Mungu. Sawa? Ni sehemu ya watu wote kupraise, kumsifu Mungu. Kwa consciousness ya kila mtu anapo ni kuwasaidia hao wengine wafanye kile anachokifanya. Ndio maana inatakiwa iwe as simple as possible. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. That's very important. Kwa wote wanakuwa na kitu cha kufanya. Wote wanakuwa na kitu cha kufanya. Kwa amesema mwingine amesema mkutanipo kuna nini? Zaburi. Alafu fundisho, alafu ufunuo, alafu lugha, alafu tafsiri. Zinapatikana wapi? Mkutanikapo. Sawa? Kila mmoja anayo. Kila mmoja. Kila mmoja. Mambo yote yatendeke kwa nini? Kwa ajili ya kujengana. Sasa ngoja tuangalie something else. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Umeiona eh? Naomba tusome leo taratibu, tuanze mstari wa kwanza. Tutaeleza baadhi ya vitu. Make sure unaandika, sababu kama vitu vingine unavisikia ni vipi hujawahi kusikia, your brain cannot contain it. Unaweza kujikuta unalala. Kwa solution ya wewe kutokulala ni kuandika. Una swali?
Ya, kabla tujaendelea kwenye kuimba kwa roho na ukafundisha kwa habari ya wimbo mpya. Sasa nilichokuwa nawaza au kukiuliza kama nimeelewa vizuri, kwa mfano ukiwa personal una uwezo wa kunena kwa lugha na kusiwe na haja ya kutafsiri, si ndio?
Yes.
Ukiwa peke yako.
Yes. Yes.
Sasa na maana yake na ukiwa peke yako una uwezo wa kusing in spirit bila hata kutafsiri.
Yes, exactly.
Kwa hiyo sio lazima kwamba ili kuimba kwa roho uwe na nani,
Sio lazima uimbe kwa roho na kuimba kwa akili.
ukiwa peke yako, ila in front of the people ndio una uwezo wa kutafsiri kile ambacho
Yeah. Yeah. Basically tafsiri ni kwa ajili ya kujengana. Unless kama una practice kutafsiri chumbani kwako. You can do it. Sawa? You can do it. Unaweza uka practice kuimba kwa roho na kuimba kwa akili chumbani kwako. Sawa? Karama za Mungu haziwi mpya unaofanyia kazi, wewe unaimarika kwenye namna ya kufanyia kazi. Ni sana kusema hata zenyewe zina skills. You can be skilled. Unajua kuna watu nilikuwa nashuhudia akinena kwa lugha maneno mawili anajisikia kulala. Anakuwa amechoka kabisa. Hiyo ni sign ya kwamba you are not doing practice. Eh? Unajua sometime ndio maana kuomba kwa roho ni muhimu sana. Kuomba kwa Kiswahili hasa kama wewe sio mlaji mzuri wa neno, unaweza ukajikuta maneno mawili yameisha.
Yameisha, tunasema Baba, katika jina la Yesu ninashukuru. Hiki kingine ni kipi? Lakini in the spirit there is no limitation. Bwana asifiwe. Kwanza unaponena kwa lugha ndio mambo yanajipanga zaidi hata ya kusema kwa sauti ya kawaida. Sio kama mme experience hiyo, eh? Unagundua unaponena kwa lugha una mambo mengi ya kusema kuliko ukisema kawaida. I have that experience. Labda nisikie kwenu. It works, eh? Yes. Sasa ngoja niwaambie. Unaponena kwa lugha alafu ndo unasikia mambo mengi ya kusema, hiyo ndo tafsiri. Umeona ilivyo rahisi? Kwa hiyo unapoendelea kunena wakati unasikia sauti, actually hicho unachokisikia ndo tafsiri yake. Ukiwa mbele ya watu, you don't have to continue kusikia na kuendelea kuiminya, iachie. Okay, nimeuliza experience ya kwanza. Wakati unanena kwa lugha, are you hearing some inspiration ndani yako? Kuna vitu kabisa unasikia actually. Sometimes. So sometimes, always, mimi always. Always, unless kama sineni kwa lugha. Ila kama nanena kwa lugha, I hear. Ninakuwa na trend ya matukio ambayo yako kwenye ufahamu wangu, lakini nanena kwa lugha. Sawa. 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 Hayo mambo unayosikia ndani yako ndio tafsiri yake. Kuna mawili, unaweza ukaiminya au ukaisema. It's upon to you. Now, inahitaji ujasiri pia. Ndio maana wengine wanasema hii ni sauti ya Mungu kweli. Lakini kweli you want to summon somebody ambaye anaumwa, au pengine linatokea kwenye neno la maarifa linatokea pale. Ndio maana kunena kwa lugha ni onset ya kila kitu. Neno la maarifa linatokea pale, nitaeleza neno la maarifa nini, au neno la hekima, ufunuo. Sawa. Inatokea, lakini you do what? Ndio maana wengine ujasiri walionao wanakuja wasema pastor na kitu. Hayo kwenye makusanyiko ya Roho Mtakatifu yanaruhusiwa kabisa. Either anaweza akaona akakuita au ukasema nina neno. You come speaking in tongues and interpret. Sawa? Sawa. Messi sawa.
Kuna swali kwa linanisumbua tangu tumeweza kujifunza kunena kwa lugha. Ulitufundisha kwamba ni haina limit kunena kwa lugha, kwa maana no limitation in the spirit.
Sawa.
Kiswahili kina limit. Unapotafsiri kuileta huko hauiwekei limit. Yeah, kwa sababu tunasema you do a lot of things kwa kunena kwa lugha.
Yes. Yes.
Sasa unapoitafsiri hailimit that power ambayo ilikuwa kwenye spirit, haina limitations. Wewe umeitafsiri ukaileta kwenye Kiswahili. Sasa hiyo hapo hakuna, yani haiwezi kuaffect chochote kwa maana ya utendaji kazi wa lugha.
Ah. Umeendaje huko? Okay. Nimesema haina limit, maana yake you don't, maana yake nini? Maana yake huwezi kuishiwa maneno katika roho. Ndicho nilichokuwa namaanisha. Haimaanishi kwamba ni nguvu za Mungu ni kubwa ukiwa unanena kwa lugha. Ukisema Kiswahili zile nguvu zinapungua. No. Ninachomaanisha ni kwamba when you are speaking in tongues, you are speaking a lot. Si ndio? But your mouth cannot say a lot. Na ili mtu aelewe, you don't have to say a lot. Si ndio? Bwana asifiwe. Actually, mpaka umwambie mtu mwenye kimeo kwamba kimeo chako kimeisha. Actually, ulipokuwa unanena, ulikuwa unafanya mambo mengi. Hello? Lakini ile kusema kwa Kiswahili kimeisha, actually action ya kuimaliza it was too much when you are speaking in tongues. Kwa high limit, kwa sababu lengo la kusema hivi ni kwa ajili ya kumsaidia yule. Sawa? Sio, haipunguzi chochote, una communicate ulichokifanya kwa huyu au anachokifanya roho ndani yako ulipokuwa unanena, au hata ndani yake wakati ananena na wewe unanena. Sawa? Sawa. Kwa maneno ni sio kuilimit. Sio kuilimit, ni kumsaidia mtu anayekusikiliza ajue ulikuwa unasema nini. Actually utasema kwa sehemu. Eh? Utasema kwa nini? Kwa sehemu. Kwa mfano, ukisema Mungu amekuponya, lakini inawezekana umedeal na chanzo cha ugonjwa wakati unanena kwa lugha. Kwa sababu unaponena kwa lugha, you know ni kujaa, si ndio? Eh? Actually, na when unapojaa you are releasing power. Kumbuka anakaa ndani yako. Kwa actually ku receive ni ku release.
Kwa sababu siko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa haiwezi kulimit kabisa. There is no limitation. Haiwezi kulimit. Haiwezi kulimit. Na kwenye kutenda kazi haitegemei maneno uliyosema Kiswahili, inategemea kile ulichokuwa unakiomba. Kiswahili ni kwa ajili ya kuenenda katika upendo au kumsaidia. Inawezekana mtu huyo ana doubt. Unapoongea una clear doubt. Kwa mfano, mwenyewe yuko hapo, unamwombea lakini anakumbuka ugonjwa wake. Na anaukumbuka kwa namna ambapo hajui kama utaondoka au hautaondoka. Alafu wewe in the spirit you heard that. Alafu ukamfuata. Ukamwambia that sickness is over. You know, yule mtu anajua hajakuambia anaumwa na hamjawahi kushare, but you heard in the spirit and you said it. Unajua kitakachomjenga nini? Akitembea kule anaanza kutembea kama mtu ambaye hajawahi kuumwa. Kwa nini? Kama Mungu amemfunulia huyu, ina maana nimepona. Unaona ilivyomsaidia eh? Sawa? Yeah. Kwa haiwezi kulimit. It cannot limit. It cannot mean limit. Anasema mstari wa 12 nani? Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Tutasoma baadhi ya vitu alafu nita clarify baadhi ya vitu kwa sababu kuna vitu vingi vya clarify. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. It means kufundishwa ni muhimu, si ndio? Na sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa mataifa mlichukuliwa kwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho. Umeona mstari? Hakuna mtu anenaye katika Roho kusema Yesu amelaaniwa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo inakusaidia hata the fear unayopata wakati unanena. What am I saying? Anakuambia katika Roho huwezi kusema Yesu amelaaniwa. Tumeelewana mpaka hapo? Aha. Aha. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Aha. Anasema basi pana tofauti za karama. Kutofauti hapa tusiwaze table. Table ya compare and contrast. Nakumbuka eh? Tofauti kati ya kiima na kiarifu. Vishazi tegemezi na vishazi huru. Usiwaze huko. Watu wa HGL wameweza kukumbuka vizuri. It is not talking about that. Haizungumzi tofauti kama ni zinapingana. No, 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 no. Au ukiwa na hiki huwezi kuwa na kile. Anachomaanisha Kiingereza wametumia diversities. Diversity maana yake one thing appearing in many ways. Ni kitu kimoja kikitokeza katika namna mbalimbali. Ndio diversities. Actually, root word yake ni kama anazungumza from the same root. Sawa? Yeah. Anasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kwa karama zinaitwa karama za Roho kwa sababu azitendaye ni Roho ndani ya mtu. Sawa? Aha. Kwa chanzo cha karama ni nini? Roho. Wangapi ana Roho wa Mungu na wako wapi? Wangapi hawana? Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kwa kuna kitu kingine kinaitwa huduma. Nafikiri we can talk about it wakati mwingine. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Umeona? Kwa tofauti tofauti sio chanzo. Ni namna tu ya utendaji kazi. Bali Mungu ni yeye yule asitendaye. Angalia, Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wangapi? Wote. Aha. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa lengo gani? Kwa kufaidiana. Umeona kinachotokea hapo? Kwa kuwa ni kwa ajili ya faida ya wale wanaosikia. To profit with all. Mstari wa 8 anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Sasa angalia Paulo alipoanza kuzigawa hapa. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Ngoja niulize. Je, anaweza akapewa kitu kingine? Apewa neno la hekima. Aha. Aha. Na mwingine neno la maarifa apendavyo nini? Ehe. Mwingine imani katika Roho, yeye yule. Na mwingine Karama za kuponya katika roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Let's settle kidogo taratibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini wanavyo hivi vyote? Kwa nini? Kwa sababu ni roho yule mmoja. Okay. Kwa hiyo lengo la kutumia hizi ni sababu gani? Faidiana au kwa ajili ya kujengana, si ndio? Kwa kinachofanya kipi kitumike wakati gani nini? Basically mahitaji ya waamini au niliwaambia siku moja, au kiu alionayo yule anayehudumu. Ndio maana anasema takeni sana karama za Roho. Kiingereza ni takeni nini? Desire. Desire ni kuwa na kiu nazo. Actually, ukiona mtu ananena kwa lugha, you are supposed to desire. Sio unashangaa na kusema unaongea kitu gani? Ukiona mtu anatafsiri, you are supposed to desire. Ukiona mtu anatoa unabii, you are supposed to desire. Ukiona mtu anaoperate kwa neno la maarifa au neno la hekima, you are supposed to desire. Desire maana yake nini? Unasema hivi, nina roho yule yule, I can do that. Desire ya aina hii sio desire ya kutaka usichokuwa nacho. Desire ya kutaka kudhihirisha ulicho nacho ambacho unayemuona nacho. Ni kutaka kuonyesha. Pastor Ebeni, wewe unaandika haya mambo naongea. Muhimu sana. Jamani, jua ni kali na hauandiki. Utaniambia. Kwa make sure you are writing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hivi vitu vinafanya kazi pia kwa kuona wengine wanaofanya. Sawa? Sawa. Yaani ukigundua wewe ukinena kwa lugha dakika mbili, mtazame anayenena, huyu ananenaje? Mbona ana roho yule yule niliye naye? Unaona anasimama hapa mbele, anahubiri kwa ujasiri, anasema I can do that. Kwa nini? Na roho yule yule. Umeona mtu ananena kwa lugha na kutafsiri, unasemaje? I can do that. Confidence yako inatoka wapi? The indwelling of the Spirit. Roho aliyeko ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema takeni sana karama za Roho. Sehemu nyingine anasema covet. Unajua covet? Wangapi wamewahi covet? Sijazungumza ile covetousness kama tabia ya mwili. Hujawahi covet? Covetousness ndo anaita. Ni it is zeal. Ni ku tena ametumia covet earnestly. Ni kama anasema hivi, I can't do life without that. Is a need. Ni uhitaji. I have to. Bwana asifiwe. Cha kwanza inakujengea focus kwa observe inayofanyika. Kushangilia katika roho mbona mimi kama sijui. Mtafute anayeshangilia vizuri kama ndama. Usimwangalie aliyekaa kwa masikitiko kama wewe. Sielewi jamani haya mambo. Mbona naona wengine wanafurahi tu katika roho. No, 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 no. Tazame. Tazame anayefanya vizuri. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Hata kuombea wagonjwa. Unamwona mtu anaombewa, anapona. Kwenye kutazama tu unajifunza kitu. Kwenye kutazama unajifunza kitu. Bwana asifiwe. Kutazama ni muhimu sana. Unajua, unaelewa kwa nini aitwa nani? Sauli. Sauli aliambiwa na Samueli aende akute manabii wanaotabiri. Alitakiwa aone show inayofanyika. Lakini na yeye akitaka kufanya, alafu na yeye akatabiri, wakasema da, Sauli na yeye ni miongoni mwa manabii. Okay, Sauli alikuwa nabii? Hapana. Kosa alifanya nini? Ni kujichanganya sehemu ambayo manabii wanatabiri. Alichofanya nini? Aka catch fire.
So my dear brother and sister, catch fire. Usiwe kama Simeoni, una catch darkness. Simoni anatazama watu wananena, anasema aya, inauzwaje hii? Sema catch fire. Hey. Kutazama kuna affect. Ngoja niseme, kutazama kuna affect namna unavyo operate kwenye mambo ya roho. Very important. Very important. Ina adjust unapotazama kabisa. Okay, mnamkumbuka Petro alipokuwa anatembea juu ya maji? Okay, alitembea. Petro aliwahi kutembea juu ya maji? Kwa hiyo jamaa hakuwa alitembea, si ndio? Okay, kwa nini alianguka? Alitazama mawingu. Alitazama mawingu, okay, ika affect hata ile kitu, ile supernatural. Ndio maana wakati mwingine, ngoja niwaambie siri. Ukitembea na watu ambao kila siku wanadharau miujiza, uwe na uhakika muda si mrefu na utaanza kudharau. Unaangalia comedy za watu ambao wanatukana miujiza, wanatengeneza miujiza feki pale, baada ya muda mfupi na wewe utaamini kwamba kuna miujiza feki na hata ile original ambayo hujawahi kufanya hutakao kufanya. Kwa nini? You are watching na you are building against your faith. Eh? Si kama unaelewa? Eh? Unakuta tu naona sema siku hizi hamna manabii wa ukweli. Kwa sababu kila siku naangalia manabii wa uongo. Ukatengeneza general statement inaitwa hakuna siku hizi. Kwa nini wewe usiwe nabii wa kwanza wa kweli? Kwa sababu umekula shule by just watching. Bwana asifiwe. Unatembea na mtu ambaye haamini kwenye uponyaji. Haamini kabisa ya kwamba Mungu anaweza kuponya. Baada muda si mrefu, kila wewe ukiumwa unawaza dawa. Hauwazi kuwekewa mkono au kuweka mkono. Lakini Bwana asifiwe. Unajua zamani as an inspirational speaker kuna statements zilikuwa zinatoka za ajabu kweli. Sio kila kitu Mungu Mungu tu. Ina sound like normal statements, ndio eh? Lakini namna ilivyowekwa mambo ya kimungu unaanza kuweka pembeni na kuanza kwenda kwa jitihada zako. Sio tu kwa mambo aliyokuambia, sio kila kitu Mungu Mungu tu. I was so deep inspirational. Kwa hiyo nilimwambiaga mke wangu pale. Ah, kila kitu maombi. Tuko wachumba hapa. Actually hatuko wachumba, ni kwa na approach. Sasa approach yake ni kwamba everything by prayer. Sasa mimi nishakula Kiyosaki vya kutosha mpaka zinatoboa masikio. Nishakula Brian Tracy, najua tu efforts. Not everything by prayer. Sasa hii umeomba. Unajua nini? Unapambana na maarifa mengine. Hii umeomba. Kwa nini kuomba? Eh? Mbona mambo rahisi tu haihitaji kuomba. Baadaye nikamwambia mwenzangu ulikuwa sawa. Hapo mwanaume kakubali hapo. Wala washikaji wengine ni noma sana, wanakomaaga yani kama vile wanawake hawanaga akili. Bwana asifiwe. Mwanamke anaweza kukushauri na ushauri huo ukawa na maana sana. Kama waamini muulize Ibrahimu. Alimuita Bwana. Si ndiye alimuita Bwana? Lakini alipomshauri aliitika au alikataa? Akaenda akamwambia Mungu inakuaje? Akamwambia kamsikize mkeo. Sije huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Bwana, wanaume wenzangu, tusiwe kama watu wasioelewa. Kama baba yetu Ibrahim, baba wa imani. Na sisi tulio na imani tuwasikize hao wanawake. Wana madesa. Sawa? So, usiwazoeshe kwamba wakikusikia wanakuwa kama hawaelewi yani. Lakini wewe uelewe, it took time for me to understand kwamba mke wangu anaweza akanishauri. Ukisikia unataka wanaume wengine wafanyaje? Wanaenda kuedit. Wanakuja naye. Yaani umeshauriwa na mke wako, unaenda kuedit, alafu unaipresent. Ionekane imetoka kwako. Actually wanaume wengi wana inferiority complex eh? Kwa sababu ya societal teaching about manhood. Kuna vitu wamefundishwa juu ya namna ya kupata heshima. Nikikwambia jamani umechafuka, alafu ambia yes nimechafuka kweli. Hapo hauwezi kupata heshima kwa sababu mwanamke ndiye amekwambia. Bwana asifiwe. Anyway, sisi sio wavurugaji. Sisi tunaelewa. Sasa umeona hizo karama anazozitaja eh? Kwa hiyo nimesema jambo la muhimu sana. Watch What you watch. Na siku hizi comedians ni watu hatari sana. Wachekeshaji ni watu hatari sana. Nasema na mnisikilize vizuri. Wachekeshaji ni watu hatari sana. Hasa wachekeshaji ambao wanatokea kwa mazingira yanaitwa ya Kikristo. Na wanasema wanafanya gospel comedy. They are more dangerous than hata wale wahuni wa kidunia. Unajua kwa nini? Wana mock kwenye vitu vya kimungu. Unajua wanatengeneza picha gani? Huwezi kuelewa mpaka umebomoka. Yaani wakati unabomolewa na taarifa, huwezi kuelewa mpaka umeshabomoka. Ukimsikia mtu anasema vibaya kwa habari ya utendaji kazi wa nguvu za Mungu, stay away. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana muda si mrefu utaanza kuona haina maana. Lakini inajengwa. Sikiliza. Tunasemaga kimjazacho mtu ndicho kimtokacho, si ndio? Lakini kabla hakijatoka hatujui alijazwa lini. Si ndio? Kimjazacho mtu ndicho, lakini kabla hakijaanza kutoka kuna muda alijazwa taratibu. Nimeambia siku moja zamani nijifunza hivi. Ukikaa na wahuni ambao wanatukana muda wote, ukavumilia, you have never reacted anything. Wiki ya kwanza ita sound awkward, kitu cha ajabu, si ndio eh? Wiki ya pili watatukana, si ndio? Itakuwa kawaida. Wiki ya nne, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, ndugu yangu unatoa bonge la boko, wanauliza umetengenezea wapi? You have behold by observation, you got it. Sasa hii nimetoa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda nitaka nitoe lakini sitatoa leo, nitatoa kwenye kambi. Angalia, kwa sababu wana tofauti na hizi karama. Walimu ambao wametangulia kufundisha kama Kenneth Hagin huwa anazigawa katika aina tatu. Anazigawa sehemu tatu. Moja, karama za semi au utterance au vocal, zile za kusema, ambazo ni umeziona pale ziko tisa zimetajwa eh? Kwa anagawa sehemu tatu, tatu tatu tatu. Kila sehemu moja ina ngapi? Tatu ndani. Ziko tisa. Pana tofauti ya karama, anasema maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Kwa neno la hekima, neno la maarifa ni aina za karama zinatajwa pale. Nyingine ni ipi? Imani. Nyingine ni nini? Karama za kuponya. Nyingine ni nini? Matendo ya miujiza. Na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Hizi zote ni karama za roho. Sawa? Sawa. Okay, mpaka sasa hivi ambayo nikisema unaelewa moja kwa moja utaenda kwenye kunena kwa lugha, si ndio? Cha pili ambacho najua tunaanza ku practice taratibu ni kufasiri, kutafsiri, si ndio? Si ndio? Okay. Cha tatu ambacho na yenyewe tumeanza ku practice ni unabii. Ting ting ting. Bwana asifiwe. Kwa hizi tatu nilizotaja, kunena kwa lugha, kufasiri lugha na unabii, zinaitwa karama za semi au utterance au vocals. Karama za roho za semi ziko tatu, andika, hazijapangwa hapo. Moja, karama za semi. Moja ni nini?
Neno la hekima.
Neno, hapana. Karama za semi ni zipi? Tongues. Kunena kwa lugha, si ndio eh? Alafu kutafsiri, alafu unabii. Upo mpaka hapo? Halo? Aha. Namba tatu, namba mbili ni karama za mafunuo. Karama za mafunuo nitakuelezea maana yake ni kwa nini hizo za mafunuo. Ni neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Neno la tuseme tena, umeandika nini? 1 2 3 1. Okay, ya kwanza umeandika nini? Karama za Ambazo ni naomba rudie tena. Ya kwanza tumesema nini? Okay, ya kwanza tumeita karama za ambayo ni Good. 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 Namba 2. Karama za mafunuo ambayo ni nini? Okay. Twende namba 3. Namba 3 ni karama za uweza au nguvu. Power gift. Karama za uweza au nguvu. Karama za uweza au nguvu. Tin, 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 tin. Umeandika? Kila mtu ameandika? Karama za nguvu ni zipi?
Ponya, matendo ya miujiza,
Imani, matendo ya miujiza na uponyaji. Imani, matendo ya miujiza na uponyaji. Imani, matendo ya miujiza na uponyaji. Umeandika? Imani, faith. Sasa hii faith sio imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Okay. Mnajua jinsi watu walivyoponywa kwenye Matendo ya Mitume, kwenye Mathayo mpaka Yohana, eh? Waliponywa kwa sababu walikuwa na imani ya kuponywa. Je, imani ya kuponywa ni imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo? Hapana. Kwa hiyo imani ya kuponywa ni kuwa na ni ile to trust that I can receive something. Kwa mfano, mgonjwa anaweza kuwa na imani ya kuponywa, sawa? Na wakati huo huo mtu mwingine anaweza akadoubt kwenye uponyaji. Sawa, eh? Kwa imani ya kuponywa sio imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Je, mtu anaweza kuwa na imani ya kuponywa na asiamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo? Yes. Wengi waliopokea uponyaji hawakuamini. Okay. Mtu anaweza kupokea muujiza na asiamini? Yes. Waliopokea muujiza wa mkate walipoanza kupewa injili ya Yesu walikataa, sawa? Tuko pamoja? Yes. Kwa hizi power gift inaweza ikafanya kazi na bado watu wasipokee injili. Okay. Actually, mitume baada ya kudemonstrate na viwete kutembea, ilikuwaje? Waliambiwa na wazee, uko fresh, tupeni huyo Yesu. Wengine walikataa. Tena kwa response yao ni kipigo. Si ndio? Eh? Muujiza wata verify, lakini imani yenu hawatahitaji. Sawa? Mnakumbuka yule mtu aliponywa upofu? Wanaona kabisa, mtu hakikishie kweli, huyo mtu amekuponya. Yule mtu mwenye dhambi, baba yake ni tunamjua alipozaliwa yule. Ila haiwezekani. Utafikiri wao Mafarisayo wamezaliwa mbinguni. Wamejikuta tu duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nimalize kwa kuelezea kidogo hizi maana yake ni, alafu kwenye kambi tunaweza kwenda ndani zaidi huku tukifanya na practical. Angalia anachosema. Kwa hiyo hii kunena kwa lugha tunaelewa maana yake. Tunakumbuka tangu mwanzo kwa tukidili nayo. Kunena kwa lugha ni nini? Ni kuongea, actually ni onset. Kwanza kunena kwa lugha ndio, unajua mpangilio ulipokaa ndivyo unafanya kazi kwa muamini. Nitaeleza hivi, sikiliza. Karama za semi ndizo zinazoleta au zinazoleta ufunguo au the doorway kwa karama za mafunuo. Karama za semi. Umegundua kwa nini kunena kwa lugha ni muhimu? Halo? Kwa sababu kunena kwa lugha ndo njia ya kujaa Roho. Huwezi kutenda hizi zingine kama hujajaa Roho, sawa? Kwa hiyo karama za semi ndizo zinazosababisha karama za mafunuo. Angalia inapoenda. Kutafsiri, kunena kwa lugha, kutafsiri, alafu unabii. Unabii ni nini? Unabii ni nini? Okay. Kama shule ya Pastor Fredrick ilieleweka, ngoja niulize. Unabii ni nini? Makusanyiko yetu ni shule. Na naomba mmoja aniambie. Messi, unabii ni nini? Okay. Unabii ni nini? Pastor, ndivyo ulivyofundisha? Au amechanganya?
Ni the same tu yani, kwa sababu kuhutubu
Okay. Sasa kwenye Kiswahili wametumia neno very tricky, kuhutubu. Ukienda kwenye Kiingereza, unajua kuhutubu ni kama kutoa hotuba. Lengo lao kutumia neno kuhutubu ni kwa sababu unaongea na watu. Ndio maana wametumia neno kuhutubu. Lakini actually ni prophecy. Sawa? Soma King James au any other version. Inatumia neno gani? The one who prophesy. Angalia. Angalia 14 alafu tutaelezea nini, tutamalizia kuelezea hiyo maana ya nani. Angalia 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kiingereza kinasemaje? Follow charity
Charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may
and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy.
prophesy.
Kwa prophesy pale sio kueleza shida za watu, basically ni lugha pamoja na tafsiri yake. Inaitwa nini? Unabii. Kwa unabii ni nini? Ni kunena na kutafsiri. Okay. Unaweza si kama unaelewa eh? Ni kunena na kutafsiri. Ndio nini? Unabii. Ndio maana anasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Aha, ndio maana ametumia neno kuhutubu kwenye Kiswahili. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Kusema kwa lugha ni muhimu. Yes, anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiae. Hii kusikia maana yake sio no vocal. Sio kwamba sauti haipo. Ni kuelewa. Mimi kusoma anasema mwenye masikio ya kusikia na asikie. Okay, wakati umeshasikia alichokisema, maana yake kusikia huku sio kupita kwenye masikio. Understanding. Sawa? Sawa. Kwa anasema hakuna anayesikia. Kwa sio, kumbuka tunaponena kwa lugha. Nimenena kwa lugha? Hapana. Kunena kwa lugha ni kutoa sauti. Sawa. Akanasema rika satarabosa. Umeelewa? Aha. Ndicho anachosema hujasikia. Hujasikia nilichomaanisha, ndicho anachomaanisha. You didn't know what I meant. Lakini nikitaka kujua nilichosema nafanyeje? Nilichosema nafanyeje? Tafsiri. Huko kutafsiri ndio kufanya nini? Kuhutubu au kutoa unabii. Sasa nimejibu swali la Pastor Benedict, alikuja juzi akasema siwezi tu nikaibuka nikaanza kufanya unabii. Umeelewa maana ya unabii? Kwa unabii ni nini? Tongues and interpretation together. Bwana asifiwe. Manabii mpo? Hey. Sasa unasema upo wakati okay, una uwezo wa kunani. Anasema maana yeye anenaye lugha, anasema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuyajenga. Sawa? Maneno ya kuyajenga ameyatoa wapi? Kumbuka neno pale kujenga tumezungumza ni kuedify, si ndio eh? Ambao kati ya maana zake ni ku build up au ku embolden. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa actually ni kuwajenga watu katika imani. Ni kuwajenga watu katika imani. Kwa anasema okay. Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami angalia, nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha. Ninyi? Okay. Niambie karama ambayo Paulo amesisitiza tangu tuanze kusoma Wakorintho wa kwanza 14. Kunena kwa lugha. Speak in tongues. Why?
The source of
Actually, the most supernatural gift is speaking in tongues. Yaani kunena kwa lugha ndo karama kuu. Nimesema takeni karama kuu eh? Takeni karama kuu eh? Eh? Ngoja tusome 12. 12 mwisho. 12 mwisho pale. Anasema hivi: takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Kwa njia iliyo bora ni kutaka nini? Karama zilizo kuu. Karama zilizo kuu ni nini? Kumbuka 14, 13 ni kama interference ya barua hii. Amezungumza upendo, lakini karama akaendelea nazo 14. Kwa 14 mstari wa kwanza, ufuateni upendo ambao nimefundisha kwenye 12.
Na kutaka sana karama za rohoni. Kasema takeni sana. Okay, hiyo takeni imeongea Kiingereza. Hiyo takeni ametumia Kiingereza.
Covet earnestly.
Unaona ametumia deep, deep statement zaidi ya desire. Kwa kuna sehemu ametumia desire, kwenye hapa ametumia covet. Covet maana yake nini? Ifanye kama, yani umewahi kumuona mbwa mwenye njaa? Mbwa anampendelea. Unamjua fisi mwenye njaa? Alafu kaleta mfupa mbele yake. Alafu angalia mate yanapodondoka. Maana yake I just want that. Kwa lugha rahisi, kama karama iliyo kuu ni kunena kwa lugha, mwamini anatakiwa iwe lifestyle yake kunena kwa lugha. Hello? Ni sawa na kusema respond everything with tongues. Okay. Nikiingia kwenye conflict, respond with tongues. Yes! Hiyo ni kujaa roho. Na ukijaa roho utatenda sawa. Mbona unaniangalia kama vile nimenena kwa lugha? Nimetafsiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu actually usiponena kwa lugha unaweza kujikuta unaenenda kwa mwili. Kwenye tukio ambalo unajua hakuna mazingira ambayo tunatakiwa tuenende kwa mwili. Je, ukigombana na mke wako ndo nafasi ya kuenenda kwa mwili? Actually, kwenye kuwepo na chance ya kuenenda katika mwili, yani kuwa na hasira, kupigana, machafuko, matusi na nini. Ukiwa na mazingira ya kuenenda kwa mwili, ndo mazingira unayotakiwa sasa kuenenda kwa roho. Wewe unanichofyo chofyo unafikiri mimi nitaacha? Lazima nikuonyeshe mimi ni nani. Unanichukulia poa kwa sababu mimi mlokole. Unajua vizuri wewe. Sijaenda China kujifunza taekwondo bure. Jamaa amechagua kuenenda katika mwili wakati yeye ni roho. Eh? Hello. Kwa hiyo respond everything with tongues. Is the best way, is our life. Hello. Hello. Kwa sababu kuanzia hapo kuna mambo unayafungua ambazo ndo haya mambo mengine. Unajua hizo karama zilizoko mbele yanaleta solutions ya mambo mengi katikati ya waamini. Si ndio? Aha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kama kufungulia bomba. Sawa? Kunena kwa lugha ni kama kuwasha umeme pale kwenye main switch. Ukiwasha umeme pale, tunaweza kuchagua tumia kwenye feni, eh? Alafu tumie kwenye speaker au tutumie kwenye bulb. Lakini kwenye chanzo kimoja. We started where? Tongues. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hiyo ina seto, eh? Aha. Kwa hiyo unatakiwa ujisikie vibaya kwa nini kwa lugha. Na kwa maelezo haya kama uneni kwa lugha huwezi kuondoka hapo hujanena kwa lugha. Kwa sababu kuondoka hapa ni kutoelewa ya kwamba kumbe natakiwa nitake sana. Covet, eh? Nimefundisha maana ya covet, eh? Yeah. Ah, hiyo nani? Imedondoka mbali. Anasema takeni sana karama zilizo kuu. Kwa kuna karama zilizo kuu kwenye hizi arrangement tatu, kuna ambazo ni kuu na zingine si kuu. Sasa huu kuu pia unategemea ni wapi. Kwa mfano, kwa mtu asiyeamini, kunena kwa lugha na miujiza, ipi ni kuu? Miujiza. Kwa nini? Asiyeamini anaenenda kwa senses. Mwamini haenendi kwa kuona. Actually, sio mwamini tu, sio wasioamini tu ambao tunaenda. Ndio maana ukiangalia wakienda kuhubiri nje wanatumia hizo namba tatu. Eh? Namba tatu ni nini? Power gift, si ndio, eh? Ambazo ni nini? Imani. Maana yake unamkuta mgonjwa hajui kama atapona kesho kwa watu wote. Unamwambia chukua godoro lako uondoke. Hiyo ni nini? Imani. Umeimpart faith kwake akareceive. Sawa? Sawa. Ya pili ni nini? Matendo ya miujiza. Sasa miujiza ni variety, I'll explain. Sawa? Ziko za aina nyingi. Sawa? Okay, umemkuta mtu mguu umekatika.
Alafu kamwombea mguu ukaota. Namkumbuka Brother Masudi, nilikuwa Kibaha Sekondari, alikuwa na mguu mmoja mfupi. Kila siku nikiona nasikia vibaya. Yaani, you know when you have something it disturbs you usipoitumia. Kila siku nikimuona, hapo alikuwa kiongozi wangu wa UKWATA. Nikamwambia, bro, vipi miguu? Nikikwambia unapona, unaamini? Akasema, bro, mbona naamini? Nikamwambia twende juu. Kaenda kwenye chumba cha maombi. Nikamwambia weka miguu juu ya kiti. Nikamwambia mguu huu sawa na huu. Ukaanza kusogea ti. Nikamwambia haya, ishia hapo. Masudi alirukaruka. Unaenda kumshika asiangukie kwenye, kwa sababu tunaenda gorofani, asitoke akaangukia nani. Kwa nini nini kilichotokea? It is there. Lakini unaweza ukatulia. Rafiki yangu mmoja tukiwa kwenye, alienda akakutana na mtu ambaye ni kiwete. Alafu tumetoka Duluti kuomba maombi siku 6. Hapa akakutana na kiwete. Alipokutana na kiwete ikamdisturb. Alafu akavumilia akaondoka. Alafu akaenda akalia. Unajua kwa nini? You quenched the spirit. Unaona? Na mambo alikuwa anayaomba sasa. Manifestation of the power of God. Hallelujah. Lakini nini? Fear got in. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo usiache kuchochea karama ile uliopewa. Nini? Hapa asema maana hatukupokea roho ya woga mbele yake. Si ndio eh? Roho ya nini? Tumepokea nini?
Roho ujasiri.
Eh? Hajasema roho ya ujasiri. Yeah, which is actually ujasiri. Ni nini? Tumepokea nini? Ni Timotheo ngapi? 2:1-6 eh? Au 2:1-4. Mtaitafuta afu mtanionyesha. Bwana asifiwe. Ni kati ya 1:11, 4:14 au 2:1-6 kwenye maeneo haya.
Ni 7.
Mstari wa 7 eh? Ya mstari wa 7 ametaja 6, inasemaje?
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee
Kwa sababu hiyo nakukumbusha. Kumbe unaweza ukapotezea eh? Si ndio eh? Nakukumbusha ufanye nini?
karama ya Mungu
Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako, iliyo nje ndani yako, ehe.
iliyo ndani kwa kuwekewa mikono yangu.
Kwa kuwekewa mikono yangu. Actually anamkumbusha incidents. Unajua mikono amewekewa wapi? It must be Holy Ghost meeting. Sawa? Yes, akamwekea mikono. Sehemu nyingine anasema kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kwa ambao ni ngapi? 1 Timotheo 1:4-14. Alafu anasema chini yake
Maana Mungu hakutupa roho
maana Mungu hakutupa. Okay, kwa hiyo lengo la kumkumbusha ni nini? There must be hali ya kuogopa cooperate na kile alicho nacho. Hatukupa, maana Mungu hakutupa. Maana yake kama Mungu hakupa, maana yake umedownload kwingine. It's not the gift of God. Hakutupa roho ya woga, bali
ya nguvu na ya upendo na ya moyo
nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Unajua kwa nini ametaja zote? Nguvu because you have. How do you operate kwenye nguvu? Katika upendo, Wakorintho wa kwanza 14:1, alafu na ya kiasi. Kiasi maana yake nini? Actually you choose when and how to minister. Hiyo ndio kiasi. Si ndio? Hello. Hello. Isije kama mko kwenye mkutano na mawaziri ukaanza kutembeza miujiza, mkutano wote ukavurugika. Unajua unaweza watu wakafungwa eh? Unaweza ukawekwa ndani na upako, sawa? Sio kama utatumia kumomolea milango ya gereza, milango ya gereza, utaimba kama Paulo na Sila. Uchomoke. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hizi gift zinakuwa initiated mtu anapo practice kunena kwa lugha. Practice kunena kwa lugha. Practice kunena kwa lugha. Kuomba katika roho, ndio kuomba katika roho. Kwa hiyo haya mafunuo, kwa kimoja kinaleta kingine. Karama za semi ndo zinafungulia karama za mafunuo. Sawa? Ambapo karama za mafunuo zinatatua changamoto mbalimbali kati ya watu wa waamini. Sawa? Sawa? Kwa kutumia maneno. Kwa actually haya mawili yanatumia maneno. Basically. Alafu ya tatu ni power gift. Kwa hiyo ili church iweze kuonyesha ya tatu inabidi ianze na nini? Ya kwanza. Kwa ya kwanza itakiwa iwe normal practice. Kunena kwa lugha, kutafsiri, kutoa unabii. Iwe normal practice kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo?
Kwa inatengeneza, inafungua nyingine. Actually ukiangalia kuponya wagonjwa haijengi. Eh? Kinachoponya ni nini? Semi, karama za semi. Ha? Kwenye edification kuponya wagonjwa haipo. Ndio maana nasema hivi, nikinena kwa lugha inabidi nitafsiri ili nijenge. Sawa? Ili ni nini? Nijenge. Edify. Angalia. Sasa najua swali ambalo sasa linakuja kichwani, najuaje ipi ni ipi? Tumeshamalizana namba moja, eh? Namba mbili ni karama za nini? Za mafunuo. Maana yake ni nini? Nataka nimalize hapa, labda kwenye kambi tutaendelea. Kwa hiyo nitasema kwa mfupi alafu tutaelezea kwenye kambi. Word of knowledge au neno la maarifa maana yake nini? Ni kuyaelezea mambo ambayo sasa ndio umefunuliwa wewe. Sawa, eh? Kumbuka kunena kwa lugha na kutafsiri, si ndio? Sawa. Kwenye kunena kwa lugha na kutafsiri unatoka na kinachoitwa nini? Ufunuo. Kwenye ufunuo zinaweza ikatoka varieties. Ipi unajuaje ni neno la maarifa, neno la hekima na kutambua, kupambanua roho? Neno la hekima ni kueleza mambo yaliyopo au yaliyopita, lakini lengo lake ni kutatua jambo. Ni kutatua jambo. Mostly inakuwa vitu vilivyofichwa, ambapo unapomueleza mtu au unapolieleza kanisa what happened or what is going on, inawajenga. Hiyo ni nini? Maarifa. Lakini neno la hekima ni kuelezea mambo yajayo. Actually ndio wengi wanaitaka unabii. Sasa hizi ambazo nasikia mtu anasema na uchaguzi wa mwaka 2025 kutakuwa na mambo 1 2 3, kwa hiyo tufanye 1 2 3. Actually kwenye church that's not the major purpose of church gathering, unless kama kuna kitu anatakiwa kufanya kwa hiyo hali. Bwana asifiwe. Okay, kwa Agabo alichokuwa anamaanisha kusema kwamba kutakuwa na njaa ili church ijiandae. Unaona inaleta na kazi ya kufanya, eh? Kutakuwa na njaa. Actually tunatema mara nyingi kwamba ile nini ni unabii, lakini kufunuliwa future insight. Hiyo inaitwa nini? Neno la hekima. Kwa nini inaitwa neno la hekima? Ni kwa sababu inakuja na jambo la kufanya. Husemi uchaguzi wa Tanzania utavurugika alafu hamna ambacho mnaweza kufanya in case ukivurugika. Okay. Agabo alisema hivi, njaa itakuja katika nchi. Alafu immediately kanisa likajipanga kwa sababu njaa inakuja. Tunaona neno la nini? La hekima. Eh? Kwa mfano, ukamwambia mtu, hiyo new relationship unayotaka kuingia. Salome, umenielewa? Hiyo new relationship unayotaka kuingia is harmful. Haitakusaidia kwenye spiritual growth. Actually huyo mwanaume ana act kama ameamini lakini sio muamini. Hapo nimekuambia what to do, ndio natakiwa nikwambie pia. Ukitoka hapo muandikie message, mwambie it's over. Alafu ukimwandikia message it's over, atakubaliana nao itaisha. Settled. Hiyo ni nini? Bwana asifiwe. Sasa angalia namba tatu. Namba tatu ni kupambanua roho. Ndio umeona hiyo, eh? Kupambanua roho ni uwezo wa kuona, kusikia au kutambua mambo ya roho au matukio yaliyo katika roho. Uwezo wa kuona, andika tafadhali. I don't like people who don't write. Andika. Brother, mbona uandiki? You need to have your pen and paper. Brother, utalala sana. Hapo tutalaumu roho ya usingizi. Tumishi, niombee na roho ya usingizi. Kumbe una roho ya kutokuandika. Eh?
Narudia. Kupambanua roho ni uwezo wa kuona au kusikia au kutambua mambo ya roho au matukio yanayofanyika katika roho. Mtu anaweza akasimama akaeleza the state of church ambayo ukiangalia kikawaida huwezi kuona, na akaonyesha namna ambayo inatakiwa kurekebishwa. Anajua what is happening right now. Sasa hizi kwenye kambi tutaenda ndani zaidi kuelezea moja baada ya nyingine kwa undani na mifano. Namba 3 tunasema karama za nguvu. Karama za nguvu nimeshaendelezea. Kazi ya karama hizo zote za nguvu kwa jumla ni kuinterfere mazingira ya asili. Kuinterfere mazingira ya asili. Yaani ni tunaitaga signs and wonders. Ni kuinterfere mazingira ya asili na kuleta, kucreate au kutengeneza, kurestore jambo jipya. Kuinterfere mazingira ya asili. Kuinterfere Kiswahili chake nini? Kuingilia, good. Inaingilia mazingira ya asili na kuleta, kucreate au kurekebisha, kurestore hali iliyokuwepo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Petro, mguu wa mtu, yaani yule mguu wa kiwete tangu tumboni. Sawa? Okay. Mwaka 2007, I still remember it. Brother King alikuwa anatuelezea mkutano mmoja alienda seminar. Sasa alipoenda kwenye seminar, kwanza washikaji walikuwa wanamchukulia poa. Shida yake ni kwamba alikuwa anapenda kuvaa t-shirt na jeans. Kwa hiyo alivaa t-shirt yake na jeans, najua siku hizi kidogo imebadilika, naweza nikavaa jeans na msimind, lakini it was horrible. Yaani ukivaa t-shirt na jeans kwanza kuna watu watakusikiza. Wakija wanasema msela tu hawezi kuongea chochote. Sasa wakati anahudumu akamuona dada ambaye ana pengo. Pengo? Hana jino yani kwenye hiyo sehemu. Alipomuona akasema, akacheka. Akamwambia dada, kesho uje hapo ukiwa na jana. Dada akafunga mdomo, aliogopa lakini. Na kwa sababu alikuwa ni mshikaji, walimchukulia poa. Dada kesho akaja amesahau. Wakati anafundisha akakumbuka, akamwambia dada, umecheki? Akakimbia kucheki kwenye kioo, akakuta brand new teeth imeota. Alipoona watu wakakaa chini wakapata shule sasa taratibu. Masela wote wakaja kumsikiza msela mwenzao. Sasa msela anaweza akaeleweka. Umeona karama za nguvu kwa ajili gani? Ni kutuliza washikaji. Kwa hiyo it was like wow. Wow. Wakaja wakatulia. Baada ya kuona ile wakatulia. Kwa hiyo imeinterfere environment iliyokuwepo. Sawa. Sawa. Yeah. Niyo kwenye mkutano mmoja mtu aliombewa nywele zikawa ndefu. Nywele zilikuwa fupi. Alafu mtumishi, nywele zangu haziwaki ndefu. Yeah, nataka zifike ngapi? Nataka zifike hapa. Wanawake wanapenda hiyo. Kila mtu ana dream hair. Nipeni dili basi wanangu tuanze kuyashusha. Natural occurrence ikabadilika kabisa. Unajua maana ya kivuli cha Petro kuponya? Ilikuwa ni sign, ilikuwa ni wonder. Sio normal kivuli cha mtu kuponya. Lakini you go through a dead person, anarudi kwenye maisha yake. Anaanza kupumua. Hizo ni nini? Karama za nini? Za nguvu. Shida inayosumbua kanisa ni kwamba wanafikiri ilishia kwenye kanisa la kwanza. No, no, no. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtu mwingine ambaye alikuwa ameng'olewa jicho kabisa. Kwa eyeball haikuwepo. Alafu wakati wa maombi likaingia jipya. It is very possible. I like that. Bwana asifiwe. Kwa zinatenda kazi namna hiyo. Zinatenda kazi namna hiyo. Kwa hii hapa ni wow. Sana sana kwa sinners, kwa wasioamini ni wow moment. Wow. Lakini kwa walioamini Wanaoamini it has to be natural. Kwa hata wewe bado kama ni bado ni wow. Maana yake babe. Actually Wakristo wengi sana huwa wanamock kunena kwa lugha na kufasiri, wasijue ya kwamba ndio inayotengeneza yale mengine. Matokeo yake wanakosa yale mengine kwa kumock kile ambacho Paulo amesisitiza. Kwa makusanyiko ya waamini basically ni kuandaa kwa ajili ya namba 3. Sio kama unaelewa eh? Wanakuwa anaponena kwa lugha anaji-edify, akitafsiri anawa-edify wengine kwa ajili ya kuwajenga kuoperate kwenye next gift. Sawa? Sawa. Ndio maana I remember nilienda kwenye mkutano wa Easter Conference mwaka 2004. Baada ya kutoka kwenye mkutano wa Easter Conference, I was so lightened up. Tuliombewa ujazo wa Roho. Unajua lazima kuwa na semina ya Roho Mtakatifu kwenye mikutano hiyo. So mnakumbuka eh? Lazima. Na hapo huwa tuna flow pale. Inaweza tumefundishwa mambo mengine makorokoro, lakini kwenye roho pale tuna flow. Ile nakumbuka nilikuwa nikinena kwa lugha muda mrefu, nilikuwa nasikia I used to kutumia hisia kuona kama nimejaa. Kwa nasikia kama kifua kimepona namna hii, nasikia kama vile wow. Nataka hiyo hali isipotee. Sasa unajua ukienda mtaani, ukianza tukula maharage pale nyumbani na nini na kupiga story na kina nani, unaona kama mbona kama niko kawaida. Ukisikia uko kawaida, utumii tena. Sasa nimepoa, nimejambua, nimeenda kwenye semina kule. Unajua hiyo inawasababishaga watu wapate shida eh? Ya, kwa sababu ya kuconnect na hisia. Sasa mimi nilikuwa na connect na hisia. Kwa nimeingia ile wiki ya kwanza. Nilikuwa naingia kwenye bar. Walevi wanakoma. Yaani watagaragara mpaka chini. Mpaka mwenye basi unafanya nini? Anambia yeye anakuja naye anapokea. Si kwanza. Advertise, alafu anakaa kwenye viti na wapiga shughuli. Lakini what happened? Nilienda kwenye ile speaking in tongues. Kwa nilipokuja you have something to use. Yaani kama vile ulikuwa una release nguvu, unaona kama vile you just want to lay hands. Niingia kwenye daladala nikaanza kuwashuhudia watu. Lakini watu naenda sijashuhudia mtu yeyote. Sio kama unaelewa? Nikaanza kushuhudia watu. Nikaanza kushuhudia watu. Nilienda kwenye mkutano mmoja nikajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nilipotoka kwenye afu nilikuwa amazed na mtoto mdogo alikuwa anafanya miujiza. Nikasema I can do that. Kama yule mtoto anafanya. Nikaingia mtaani. Shida ni kwamba unabonga miujiza na ufundishi injili. Watu wanakaa. Baada ya kufundisha injili unataka mpige advertise nyingine. Kuna mtu ana kimeo 1 2 3. Bwana asifiwe. Kwa tutaingia in details in the camp. Naomba tusimame. Kwa hivi vitu ni vya muhimu sana. Ni vya muhimu sana. Is our life. Is our life.